The Trending Buzz.
Okay, karibu sana mpenzi mtazamaji katika kipindi unachokipenda cha The Trending Buzz, na mimi ni MC wako wa leo MCKT, na kama unavyofahamu kwamba kila wiki tunakudondoshea kipindi kimoja kisafi sana ama kizuri sana, ni ile hali ya kukuza na kujaribu kuinua vipaji na kujaribu kuvilinda vile vilivyopo. So leo tuko na mgeni ndani ya studio na nisingependa niongee mengi. Anajulikana kama Lamitha Africa. Lafudhi ya Kimwambao hilo jina, eh? Sijui la Kihindi lakini sijui atatuelezea yeye mwenyewe. Tuko naye ndani ya studio na atakuwa tunaongea na yeye story 2 3 4 5 6 7 mpaka tujue yeye ni nani na anafanya nini katika industry ya muziki. Karibu sana madam.
Sana.
Kwa kifupi hebu jitambulishe kwa wale ambao wanatutizama sasa hivi, wewe ni nani na unafanya nini na unatokea wapi
Mi naitwa Lamitha Africa, natokea Mombasa 001. Hapo ndo nimelelewa, nimekuwa hapo, nimesoma hapo.
na unafanya sanaa gani pengine? Najua talent zina mambo mengi, sijui uko engo gani ya entertainment
Mi ni mwanamuziki na pia ni mwigizaji, lakini nimebase sana kwa kuimba.
kwa kuimba. Na kwa nini ulijiunga katika sanaa ya muziki? Ni kitu gani kilikuvutia ama chanzo ni nini mpaka ukajiunga? Mbona hukuwa daktari? Ama hukuwa dereva ama mwalimu? Mbona ukajiunga kwenye muziki?
Muziki ni talent na talent iko ndani yangu. So the more unakaa ndo unajua kama mimi nafaa kufanya kitu gani. Nikajiona mi nina talent na nikaamua kufanya.
Okay. So far sasa uko na kama nyimbo ngapi tokea uanze ku
For now niko na nyimbo mbili peke yake.
Kuna nyimbo mbili, ziko na video?
Hapana. Ya kwanza ilikuwa cover ya Corona ya Rayvanny, ya pili ilikuwa yangu, lakini video inakuja.
Hapana. Video inakuja.
Yeah.
Sasa si ungetuimbia kidogo tupate kujua angalau mtazamaji, maana najua pale ana wasiwasi, anataka kusikia kidogo, hebu kidogo tu.
Moyo unajua fika anayepanga Rabana. So nina uhakika tutafika, jikaze. Ona sijaomba Ferrari wala Bugatti, ninachotaka ni mali, sitaki mume suruali. Ona sijaomba Ferrari wala Bugatti, ninachotaka ni mali, sitaki mume suruali.
Sauti tamu kweli, hiyo nyimbo nimeipenda. Sasa hiyo ndio ni gani hiyo? Hii ni ya pili ama ni ile ya kwanza?
Hiyo ni project mpya inakuja.
Hii ni nyimbo mpya. Kwa hiyo hii si zile ulizoziimba before.
Yeah.
Na unarekodia studio gani labda na uko na management?
Hapana, for now sina management but huwa na record T-Hits.
T-Hits. Okay.
Yeah.
T-Hits. Kwa kweli hiyo nyimbo ni tamu sana na nafikiri pengine watu wakitaka kuangalia kazi zako wanaweza wakazipata wapi?
YouTube na pia mdundo.com. Let's say kila mahali mimi niko Lamitha Africa, ukitafuta tu Lamitha Africa utanipata na utapata kazi zangu.
Na pengine role model wako ni nani ambaye unamtazama kwa mbali, pengine ungetamani kuwa kama yeye ama kufanya kazi na yeye?
Nandy.
Nandy. Kwa hiyo Nandy hapa tukimuita siku moja hapa Mombasa, ukija ukipigana nyimbo na yeye, una imani itatoka vizuri zaidi ama utakuwa umekamilisha ndoto yako.
Yeah.
Bana, ni kitu kizuri. Sijui unapata changamoto gani katika sanaa yako hii ya muziki?
Changamoto ni nyingi, ukiangalia mi ni mtoto wa Kiislamu, alafu wa kike. Sana sana wazazi wangu hawajakuwa radhi na chenye nafanya. Hiyo ni changamoto kubwa sana kwangu, lakini bado naendelea.
Bado naendelea.
Yeah.
Na kumekuwa na uhaba wa wasanii kidogo sana hapa Mombasa wa kike. Unafikiri inasababishwa na kitu gani? Kwa sababu tukiangalia Tanzania unaweza pata wasanii wengi sana, lakini tukija Mombasa unakuta ni kidogo sana, alafu matunda yao huwa yanaishia tu kupotea potea. At least naweza sema kama mtu kama Nyota Ndogo alibomoa vizuri, kila mtu akamuona to the world wide, eh? Lakini wengi wanaishia tu hapa katikati. Shida huwa ni nini?
Challenges ambazo tunapata wanawake ni nyingi sana. Ndio maana unapata mtu kitambo afike pale anapostahili ni ngumu. Kwa sababu ukianzia tu studios, maproducer ni challenge kubwa. Akiendelea, akifika, yani kitambo afike kule anakohitajika ni ngumu sana.
Tuna challenge nyingi tofauti tofauti.
Na utajia kama tatu tu, challenge tatu pengine tuzijue.
Kama challenge ya kwanza nilivyokuelezea, unaweza enda studio upate producer labda amekupenda na wewe unataka kufanya kitu. Sasa mapenzi na kazi unajua hayaendi, yeah.
Kwa ni shida.
Alafu pia kitu kingine ni pesa. Unaweza kuwa unataka kufanya kitu lakini pesa hauna. Yeah. Challenges ni nyingi zipo, lakini main nasema ni hiyo kutongozwa. Huwezi kufika popote, mtu akikuona tu anakutamani. Sasa unapata kile kitu ambacho ulikuwa unataka kufanya kina stop kwa sababu yeye amekutongoza, labda hauko interested na yeye, unataka kufanya kazi unaacha. Yeah.
Kwa hiyo hiyo mitihani yote huwa mnaiepuka vipi? Unakataa tu ama mna report? Eh?
Kimimi
Unakimbia polisi, kunaambia huyo producer nimemfuata lakini yeye ana lazima kuna kitu fulani na fulani, so ama huwa mnafanyaje? Hakuna hata pengine nafikiri ingekuwa ni vizuri zaidi pia kungetokea hata kama ni tuseme ni chama cha kutetea wasanii, nafikiri kitu kama hivyo vitakuwa hakuna. In case pengine umeenda kurekodi mahali, producer anakuletea vitu kama hivyo, kuna mahali special ambao inaonekana hiyo kitu ni kwa sababu wasanii wengi sana wanalia na hiyo issue hiyo. Wakifika studio hiyo ya hela na hiyo ya kuwa pengine mtu anataka kumnyanyasa, naona imekuwa ni changamoto kubwa. Je, wewe ungeona tufanyeje sasa, kwa sababu iko na inaendelea sasa na inaua mziki mwingi sana, na ndio maana tunakosa hata kina Zuchu wetu wa Mombasa, eh?
hiyo ni mi nasema tu msanii mwenyewe akuwe na malengo. Kama mimi pia nimepitia mengi mpaka sasa sijafika mbali, lakini nasema alhamdulillah. So msanii mwenyewe ndo anafaa kukua straightforward. Useme mimi nataka kitu fulani. Nikitongozwa na producer, acha niachane na huyo producer nitafute producer mwingine ambaye ako serious.
Ndio, ndio.
Sio lazima ukitongozwa mahali uende basi, unajua akikujua vile ulivyo ndo hatafanya kabisa. So it's better ukienda mahali kwingine hata akisikia kazi yako tu, "Ah, huyu ni msanii alikuja kwangu nikamfanyia hivi na hivi," hata atakuwa na ule moyo atakutafuta tena.
Mm.
Sasa wasanii sisi wanawake ndo tunafaa tukue, yani tujue malengo yetu ni nini. Yeah.
Kwa hiyo unahisi kwamba ni lazima kwanza msanii ajitambue target yake, kwanza ajue anataka kitu gani, ndio ajiframe, kwa sababu ukiteteleka kidogo tu katika hii sanaa unaweza hata usikamilishe ile ndoto yako. Hivyo ndivyo unavyojaribu kumaanisha.
Yeah.
Na swali lingine pengine, uko na muda gani kwenye hino industry tangu uanze muziki?
Mimi ni mchanga sana kwenye industry, let's say, kwa sababu sahii nina miezi tu kadhaa.
Miezi kadhaa.
Yeah.
Kwa hiyo bado hujakamilisha mwaka na tayari ushaona challenges kibao.
Bado. Yeah, kwa sababu talent ya mziki inakushika, yani tuseme kipaji kinakupata ukiwa hata kama bado wewe ni mdogo.
Mm.
So mimi hizo vitu naziona tangu kabla sijaingia kwa industry vizuri.
Mm, mm.
So najua challenge zake na hata nilipoamua kuingia niliamua, lakini nilijua nitapatana nazo na nitapambana nazo.
Ndio.
Yeah.
So katika mziki wako umebasic vitu gani? Unajua kila mtu anapojiunga na usanii I mean, huwa lazima ana target. Huenda ikawa wataka kuelimisha ama wataka kuingia for fun ama pengine umeingia biashara. Nini target yako hasa katika ulimwengu wa sanaa ya muziki?
Mimi nataka kwanza watu wajue sanaa ni nini, alafu pia waiheshimu. Na kitu chengine nataka kusaidia wengi kwa sababu najua kuna wasanii wengi chini ambao wanataka kuinuliwa. So malengo yangu ya baadaye, Lamitha, mimi kama Lamitha, nije niwe na lebo kubwa niweze kusaidia wasanii ambao pia wako chini.
Mwenyewe.
So nafanya bidii zaidi ili niweze kupata kitu ambacho nitasaidia na wengine.
Okay. Katika simu nyingi sana za watu wengi, tuseme ni Kenya ama tuseme ni Tanzania nzima ama ni Mombasa, tu basic tu Mombasa, utakuta kuna nyimbo za Watanzania takriban nyimbo kama 20. Kama si Wasafi basi utakuta ni kina Team Kiba, unaona? Na unapoangalia nyimbo za watu wa pwani hauwezi fikisha hata tatu. Yaani ikikosa nyimbo ya pengine mtu kama Susumila amepiga kolabo na Mbosso, utakuta ni Masauti. Na kwa nini unahisi ni wapi watu wanazembea kiasi cha kuwa hakuna venye unaweza ona wasanii wa Mombasa nyimbo zao ziko pia katika simu ama zinachezwa kila mahali? Unafikiri shida inakuwa wapi? Ama challenge ni nini ambayo inasababisha mpaka hii sanaa ya Mombasa haina nguvu kama vile ambavyo ya Tanzania inafika mpaka kwetu na kila mtu katika kila simu? Hata sasa hivi na imani nikichukua simu yako hapo huwezi kosa nyimbo za kina Wasafi ama kina. Unafikiri ni wapi watu wanafeli?
Kitu cha kwanza niseme wasanii hatuna ushirikiano, kitu cha kwanza, kwa sababu mimi nitafanya kazi itakuwa nzuri.
Mm. Okay.
Wewe umeiona ni nzuri, una uwezo wa kunisaidia lakini hautanisaidia ifike mbali.
Alafu kitu cha pili pia nasema wasanii hatuko serious na kazi zetu wengine, lakini sio wote. Unapata mtoto anaingia studio anafanya kitu ovyo ovyo anatoka. Ama producer labda anakuambia fanya hivi na hivi, unakasirika, unaona kitu ni haraka haraka, unaenda. Lazima uhakikishe hichi kitu ambacho mimi nakifanya kiwe ni kikubwa, yani nikikipresent kila mtu atakikubali. Na ndio wale wanafanya. Mtu labda anaweza ingia studio let's say mwezi mzima anashughulikia nyimbo moja ama hata miezi miwili. Lakini ile nyimbo ikija ikitoka hakuna mwenye ataikataa. Yeah. Ndio nasema wasanii tukue, yani tupende hizi kazi zetu tunazozifanya.
Right. Na pengine ningekuuliza, unahisi uko na ukipata mtu anataka kumanage, unaweza peana hiyo nafasi kweli kwa sasa?
Yeah, lakini sahii sina management na sio kuwa sijapata, but naangalia pia.
Ama uko na management? Umesema huna management. Huna management.
Mi nakwambia niko na malengo na kipaji changu, kwa hiyo sitaruhusu mtu yoyote anichezee. So naangalia yule mtu, ni kama vile tu kitongoza, so unaangalia mwanaume akoje kwanza. So hata nikipata management for now, kama saa hii nipate management, nitaangalia ile management kwa ndani kwanza.
Okay.
Niangalie yule mtu ana vitu gani ambavyo atanifanyia ama atanisaidia mpaka nifike pale ambapo nataka. Kama ana malengo mazuri sawa, lakini kama hana malengo mazuri mimi afadhali mimi mwenyewe nijibidishe mimi mwenyewe. Yeah.
Sasa mimi hapa katika hii simu yangu niko na namba ya Diamond Platnumz na niko namba ya Alikiba. Nataka nimpigie moja, jaribu kumuuliza na loud hapa mpaka mtazamaji aone hapa. Sasa niambie tumpigie nani kwanza? Nijaribu kuombea nafasi katika hawa wawili, nimpigie mtu nani? Diamond ama Alikiba?
Diamond.
Tumpigie Diamond.
Yeah.
Kwa nini mnataka kwenda kuwa signed kwa Wasafi? Mbona si Kiba?
Sijasema nataka kusaini kwao, lakini nimesema umpigie yeye.
Kulingana na issue ya muziki, unaona kama kwa mfano tuseme Tanasha huyu alikuwa na Diamond Platnumz, ya? Kulingana na wewe unahisi pengine ile relation yake yeye na Diamond Platnumz, unafikiria ni kitu alifanya kuunda ama ni kitu ilikuwa natural? Kwa sababu watu wengi wanakuwa na ile hatihati before hata waunde hii tamasha la Wasafi, waje Mombasa, waende Nairobi, nafikiri hawakuwa wako pamoja, lakini immediately after create ile kitu waliingia kwenye relationship na wakaishi pamoja, ikatokea iliyotokea, na sasa hii after ile event kuisha, nahisi ni kama relation imeisha. Wewe una maoni gani kwa hii? Unafikiri ilikuwa ni kiki ama ilikuwa ni drama, ilikuwa anajaribu kumtumia Platnumz ama ni agreement ili wainuane kimziki then iko hivyo, ama wewe unaonaje hii issue?
Wale ni wapenzi, mi siwezi jua. Unajua wapenzi wanakutana kwenye njia tofauti. So mambo mengi ya wapenzi wewe huwezi jua. Lakini kiupande mwingine Diamond hawezi kutafuta kiki kwa Tanasha kwa sababu Diamond si tunasema ni tayari yeye ni mtu ashainuka.
Na Tanasha je kutafuta kiki kwa Diamond?
Siwezi jua, siwezi jua kwa sababu wale ni wapenzi.
Maana wasichana mna drama nyinyi, inaweza ona hivi kumbe wengine hutumia hiyo opportunity.
Umbo mjini akili, lakini mi siwezi jua kama alikuwa anatafuta kiki ama nini, siwezi.
Kwa hiyo ikitokea pengine kuna kiki fulani hivi linakuja, unaweza ukalidandia pia likakusukuma na wewe.
Nategemea kama ina manufaa kwangu.
Inategemea kama ina manufaa kwako.
Yeah.
Sawa. Na pengine unajiona wapi baada ya kama miaka 2 ijayo kulingana na effort yako ya muziki ile umeweka, unajiona pengine ukiwa wapi?
Mi baada ya miaka 2 ijayo najiona kama Lamitha nikiwa na lebo yangu ama nikiwa na group yangu nyuma ambao tunaenda mbele ya.
Okay. Kwa hiyo kuna watu ambao wanakuencourage na kusupport.
Yeah, wako wanani encourage, wanani support na pia wako ambao wanatamani pia siku moja na mimi angalau niweze na wao niwasaidie. Yeah.
Sasa mimi hapa kuna rafiki yangu mmoja nafikiri huenda maoni yake huenda yakakusaidia pia. Unajua niko na marafiki wengi sana ambao wanafuatilia sanaa, wanafanya mziki, na huyu ni very famous na najua hata wewe unapenda mziki wake, na ningependa kidogo nimpigie live hapa ili aweze kukupa maneno mawili matatu, kwa sababu unajua maneno yanaumba kama wanavyosema wenyewe. Nataka msikize kwa makini. Ni mmoja kati ya wakongwe ambao wanafanya mziki kiukweli. Sasa ukipata mawaidha yake ukiyasikiliza vizuri, na imani utafika mbali na utasaidika. Acha tumpigie sahi hapa tupate kumsikiliza maoni yake.
Inshallah.
Lamitha, right? Halo za jioni.
Hello.
Halo, umeshindaje?
Salama.
Nakupigia mimi ni MCKT Ukunda na niko na dada yangu hapa ambaye anafanya mziki na namuona yuko very serious, na nimeona afadhali nikupigie wewe ujaribu kumuongelesha kidogo maneno mawili matatu, jitambulishe, akujue, alafu ujaribu kumencourage tuone tutamsupport vipi, kwa sababu mimi naamini wewe ni mmoja kati ya wadau ambao wanapenda kusupport vipaji ambavyo vinainukia na watu ambao wanataka kusongea mbele.
Naam.
Kwa hiyo nafikiri neno lako huenda likawa dawa ama huenda likamjaza imani na nguvu na akaendelea na sanaa yake.
Naam.
Dadangu huyo hapa anajulikana kama Lamitha.
Anajulikana kama?
Anajulikana kama Lamitha Africana.
Okay.
Yeah.
Sasa dadangu mdogo kwa majina anajulikana kama Nyota Ndogo. Msanii wa Mombasani, msanii wa Coast. Muhimu kwanza kabisa katika kuingia kwenye muziki, muhimu kwanza lazima uwe na heshima yako.
Ndio. Ndio.
Vitu vingine ushasikia mwanamuziki si mzuri lakini ametoboa, si mwimbaji mzuri lakini ametoboa, kwa sababu yapenda kufanya kile kitu ambacho anapenda muziki, lakini si mwanamuziki mzuri lakini ametoboa kwenye muziki, kwa sababu kwanza heshima yake.
Yeah. Ndio.
The moment utaingia kwenye music industry, vile utakavyojibeba ndio watu watakubeba.
Yeah.
So ukiharibu, the moment unaingia, kujirekebisha itakuwa ni ngumu, kwa sababu tayari utakuwa umeshaweka watu kwenye midomo yako.
Ndio.
Kitu cha pili, hata kama unajua sana, jifanye mjinga kupata kile kitu ambacho unakitaka.
Yeah.
Sababu mara nyingi werevu huwa hawafiki mbali, kwa sababu wanakuwa wanajua kila kitu.
Yeah.
So ukiwa unajua kila kitu, wewe utakuwa unafunzwa nini?
Mm. Mm.
Hakuna.
Ndio.
So watu wanakuhepa. Kitu cha tatu, yani ujue kunyenyekea. Yani hata iwe umeingia kwenye music, tuseme leo umeingia kwenye music hivi, alafu umehit.
Eh. Eh.
Wengi huwa wana change.
Yeah.
Wanaona kama mimi nishafika, mi nyota hawezi niambia kitu. Leo tunaongea, lakini wengi nimeshaongea nao design hii, baadaye tafika mahali hata akitajiwa nyota naambia wamtajia nini huyo, mimi hata hanifiki.
Mm. Mm.
Si mambo na kunifikia ama haunifikii, ni mambo na heshima. Kama niliwahi kuongea na wewe ukiwa mchanga, hata saa hizi unaweza ukasimama ukasema nyota aliniongelesha 1 2 3.
Eh. Eh.
Kitu chengine, jaribu kadri ya uwezo wako kama msanii, usikubali, kwa sababu tumeshaona vitu vingi usikubali kutongozwa na producer.
Mhm. Yeah.
Nyota.
Usikubali the moment,
Nyota. Katika hilo swali uliomwambia sasa hivi nimeongea na yeye na ameniambia challenge nyingi ambazo anazipitia, mojawapo ni hiyo hiyo.
usikubali. Kwa sababu gani? Unajua,
Ndio.
Ndio.
unaona kama mimi nafikiri sahii wakati wa corona unajua nafanya nini, na kabla ya corona unajua pia ni kitu gani ambacho nilikianzisha.
Yeah.
Hoteli.
Yeah.
Hii hoteli unajua mimi nashinda hapo,
Yeah. Yeah.
mimi naserve watu hapa hotelini, watu wanajua kabisa huyu ni Nyota Ndogo anatuserve hapa hotelini.
Eh. Yeah.
Kwa hivyo hii maisha, yani usione haya kufanya chochote, utengeneze hata kama ni 5,000 yako, uingie studio ulipe, ambie mimi sina, lakini naomba unirekodi.
Yeah. Ndio.
Kwa sababu ukienda kwa kulalamika kwamba mimi sina pesa, wao wataka kurekodiwa, watakufanya mambo ambayo hayaeleweki, alafu wao wenyewe watatoka nje waende wakakuseme. Haya. Kwa hivyo kwa chochote ambacho unachokifanya hakikisha kuna kazi nyingine.
Asante.
Alafu mziki sio rahisi, mziki ni mgumu tena kwa saizi competition iko juu.
Eh.
Ndio unaona hata sisi wenyewe wenye majina tunang'ang'ana, si kama zamani ilikuwa ni kila kitu, yani njia iko safi.
Sabi. Eh.
Saizi kuna mambo mengi, challenges ni nyingi. Utasikia wanamuziki wanasema oh, presenters wanacheza watu wao, oh, kama hauna hivi hauchezi.
Yeah.
Hebu jaribu tu kitu kidogo ufanye tu chako mwenyewe ambacho kinakuingizia pesa, hata kama ni 5,000 kila mwezi, kuendeleza muziki wako.
Ndio. Yeah.
Yaani isiwe yule mwanamuziki ni wa kufanyiwa, watakuwa wanapigana simu au maproducer, wewe ukimnini tu kidogo atakubali. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu atateka advantage wapenda muziki.
Eh.
So ukipenda kitu sana, waweza fanya kila kitu kwa kuona hii
Eh. Yeah.
Lakini jaribu ufanye kabiashara hata kadogo ambako katakuwezesha kukupitisha studio.
Ndio. Ndio.
Mtu akikwambia basi nitakufanyia video na shilingi 30,000, mwambie ngoja nichange change.
Eh,
Muhimu ni usiwe na haraka, ngoja nichange change nifikishe hiyo 30 unifanyie video.
ndio. Sawa.
Ukikubali nitakufanyia video, alafu malipo ni hivi na hivi, hata wewe kuja kukusaidia wala kukuthamini mbeleni.
Ndio. Asante, asante sana dadangu.
Sawa, karibu
Tashukuru sana Nyota yako ambayo ni dawa na imani si dadangu hapa peke yake bali ni wengi sana ambao wanatazama channel yetu hii ya Jimbo TV.
karibu. Naam.
Kwa hiyo nilikuwa nasema asante sana na tutakutafuta tuongee zaidi. Kuna vitu vingi ambavyo tunataka uviongee kwa niaba ya watu ambao wanaangalia wajifunze Nyota alienda wapi, yuko wapi, anafanya nini na nini sana zaidi. Kwa hili la leo tumetoa shukrani nyingi sana, tutazidi kuongea zaidi.
Haya, asante kwa kupiga pia.
Asante sana. Huyo alikuwa ni Nyota Ndogo na nafikiri unamtambua na amejaribu kupa encourage kidogo kujenga, na hii ni nafikiri ni funzo kwa wasanii wengi.
Yeah.
Angekuwa wana huo umoja wa kukalishana na kufundishana, nafikiri mambo mengi sana asingefeli. Huyu ni mmoja kati ya wengi sana. Mimi pamoja na Jimbo TV tutajaribu vile tunavyoweza tuone tutawasaidia vipi wasanii, kwa sababu kipindi changu mara nyingi wana basic sana na kuinua watu ambao wana uwezo, kwa sababu mimi nimesikia nyimbo zako na nimeona uwezo wako. Kwa hiyo kitu muhimu ni bidii tu, na sijui pengine ungependa kuambia vipi watazamaji wa Jimbo TV kulingana na account zenye venye unapatikana, na pengine mtu akitaka kufollow ama kusupport ni njia gani ambayo anaweza kutumia ili iwe ni kama amekuongezea katika safari yako hii ya muziki.
Mimi kwanza nashukuru, alafu nilikuwa nawaomba wapenzi, watazamaji na fans wote wa Lamitha Africa. Naomba tu muingie kwenye YouTube channel yangu, mjaribu kusubscribe, usisahau kufinya kengele kwa sababu mazuri yanakuja.
Ndiyo.
Ya kabisa. Unaweza nipata Instagram kama official Lamitha, YouTube Lamitha Africa, Twitter kila mahali, Facebook kila mahali Lamitha Africa.
Okay. Okay.
Yeah.
Yes, nimekuwa mimi wako mtangazaji ambao wengi wananifahamu kama MCKT. Pia unaweza ukanipata kwenye Instagram kama The Don Tembe ama ukipenda MCKT vile vile ama Teda TV. Na leo tumekuwa kwenye kipindi chetu ambacho unakipenda sana cha The Trending Buzz, na leo tumekuwa na Lamitha Africa, yeah?
Lamitha Africa.
Na tumejifunza mambo mengi tu pamoja na ushauri ambao tumeupata kutoka kwa dada yetu Nyota Ndogo. Kwa hiyo ni wazi kwamba tunathamini vipaji na tunawalea. Kwa hiyo support yako kubwa ambayo anaililia ni usubscribe na ujaribu kumfollow katika mitandao yake ili uweze kumsaidia ama kujua amefanya kitu gani, na hilo nafikiri atakuwa anafurahi sana. Kwa sasa nasema asante sana, tukutane wiki ijayo kwa kipindi kingine. Thank you very much. Endelea kusubscribe Jimbo TV kwa updates nyingine nyingi sana. Asante sana.
Je, unataka kupata stories zinazotrend kila wiki au pindi zinapochipuka? Jimbo Online TV ndio mpango mzima. Jumuika nasi ili kupata mseto wa vipindi ikiwemo Jimbo Stories, stories za burudani, michezo, siasa, maisha, elimu, sayansi na uvumbuzi kutoka humu nchini na ulimwengu mzima. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Jimbo TV, stay updated.